Alright. Countdown ya Amplifier kama dawa kama sawa, ni time ya page number 3 right now. Millard Ayo in the house, Frida Amani in the house na James Turpa Turpa in the house.
Ndio.
Yes, ni ukurasa namba 3 kupitia Clouds FM Amplifier. Sasa hivi tunasikika kutokea Dar es Salaam 88.5. Ni aje, ni vipi hapo Iringa? Jezi mgongoni ni 92.9. Turpa Turpa.
Aha.
Uko fresh mzee baba?
My brother Millard Ayo, niko poa sana.
Yes sir.
Niko fresh
Super rasta.
Karibu sana.
kabisa. Asante sana.
Bado tuko kwenye page 3 tayari.
Oh yeah. Kuna mambo mengi sana of course, lakini baadhi ya mambo hayo ni story kubwa sana kutoka kwa kocha mmoja mnyamwezi sana anaitwa Diego El Simeone El Cholo.
Yeah.
Huyu jamaa ni kocha wa timu ya club ya Atletico de Madrid. Wanatoka katika uwanja mmoja unaitwa Vicente de Calderon. Huyu jamaa aliwahi kufanya David Beckham akapata kadi nyekundu, akaonyeshwa kadi nyekundu kwenye kombe la dunia wakati wa nadhani miaka 2002. Mshikaji wakati huo anacheza kwa timu ya taifa ya Argentina na David Beckham anacheza kwa timu ya taifa ya Uingereza. Kwa hiyo walikuwa wana battle sana uwanjani. Vurugu zilikuwa nyingi sana, lakini jamaa alifanikiwa kumtegea David Beckham katika mtindo fulani. David Beckham akapata kadi nyekundu miaka kadhaa mbele, almost 20. David Beckham ni mmiliki wa club inaitwa Inter Miami, mshikaji ni kocha wa club inaitwa Atletico de Madrid. Sasa kwa nini nimekuja na story?
Yeah.
Mshikaji ana story kubwa ambayo imetrend sana Spain na kwingineko kwingi kuhusiana vigezo vya kuwa navyo yeye kwa wachezaji wake.
Okay.
Hapo ndo story ilipo.
Pazito.
Hapo ndo pazito.
Mapenzi.
Ehe. Jamaa alikuwa anafanya interview katika kituo kimoja kinaitwa Cope Cadena nchini Hispania.
Yeah. Mhm.
Na wakati anafanya interview wakamuuliza kwamba bwana, kwa mujibu wa takwimu baada ya tafiti kufanyika, wachezaji wa kulipwa ama wachezaji professional wa Hispania wanaonekana kwa mujibu wa takwimu wanafanya mapenzi ama wanakutana na wapenzi wao mara 4 kwa mwezi.
Mm. Yeah. Mm.
Hapo sasa wewe kwa takwimu hii, kwanza Diego Simeone akamgeukia akasema mara ngapi? Akamwambia mara 4. Akamwambia hizo ni takwimu. Akamwambia yeye, akamwambia okay. Kwa hiyo hebu jumlisha kwa mwezi unapata mara ngapi?
Yeah.
Kwa mwaka. Akamwambia kwa mwaka inakuja kama mara 56. Akamuuliza sasa, hebu tuambie, mbona umekuwa na shauku sana wewe kwenye timu yako, kwa sababu wewe ni kocha na tumeona kombe la dunia Belgium iliwaruhusu wachezaji wake wapate free time na watu wao faragha. Wewe kwa upande wako unafanyaje? Akasema mimi kwa upande wangu at least mara 15.
Du.
Yaani?
Yaani kwa huo mwezi, baada ya mwandishi kumwambia bwana kuna tafiti zimefanywa zimegundua kwamba mchezaji Hispania at least wanakutana na wapenzi wao mara 4 kwa mwezi.
Wehe, kwa yeye
Kwenye timu yako wewe hali ikoje? Akamwambia kwenye timu yangu mimi at least mara
Do.
hatari.
15. Akamuuliza kweli? Akamwambia of course tuna average nzuri. Kidaktari kabisa. Kidaktari kabisa. Of course ni kidaktari kabisa. Akamuelezea, ikawa story kubwa sana. Watu walivyochukulia walichukulia sio, kwa sababu Diego Simeone ni mtu ambaye wamembrand kama anti football. Yaani ni mtu ambaye anafundisha football, ni familia ya football, lakini matendo yake kama sio ya kifootball.
Mm.
Ni mgumu, mkaidi, ukikutana naye uwanjani anamfokea refa, anamfokea mchezaji, ukiingia ukizingua na kufokea anakutoa, anaweza akakuingiza afu ukizingua na kutoa, umekosea, yani hivyo. Kwa hiyo mwandishi alitarajia labda sasa yeye kwenye timu yake ndo jamaa atamwambia kwamba sisi at least tuna mara 2 kwa mwezi,
Mhm. Yeah.
Au hawafanyi kabisa.
lakini jamaa of course, lakini jamaa kaja na namba ambayo imekwenda kinyume sana. Kama sisi tunaenda at least mara 15. Mchezaji akae fiti, mchezaji awe healthy, mchezaji awe mwepesi na vitu kama hivyo. Na maelezo.
Kwani hivi kuna relationship kati ya mchezaji mpira na kwenye kufanya mapenzi kwamba hairuhusiwi au inabidi iwe kwa kiwango kidogo?
Yeah, hapo umezungumza vizuri sana.
Mm.
Na tuliongea na mwalimu mmoja wa TFF.
Yeah.
Alielezea vizuri sana. Anasema unaweza, unaruhusiwa. Lakini sasa time Ama namna ambavyo unahusika hapo ndio ambavyo inatakiwa kuwa kwa discipline. Yani kwamba nenda tu for fun. Isiwe kama ndo tena una simu yangu, unaona bwana, unaona bwana, una maokoto yangu, una nini una nini, nalipiza.
Tanikoma leo.
Hapana, haitaki kuwa hivyo. Should be for fun, unaona bwana, kwa ajili ya kufanya mwili relax na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anasema mimi nawaachia kwa mwezi mmoja list, fanya hivyo na mtu mmoja ambaye ni faithful kwako.
Okay.
Oh yeah.
Nimeona media nyingine zinasema kwamba jamaa ameagiza timu yake wachezaji yaani wakikutana kimapenzi na wanawake zaidi ya mara 4 ana cancel.
Amesema mimi kwa timu yangu, kwa timu yangu kama wewe unakutana na mpenzi wako mara 4 au toboi au chezi katika hii timu. Yaani at least mara 15 ndo kuanzia hapo ndo naweza nikaconsider kwamba huyu, na akamtaja mchezaji kabisa, akasema nashauri watu wafanye kama Alvaro Morata. Unaona bwana, na mkewe. Hawa mabwana wamekuwa na average nzuri.
Haki ya nani, eh?
Ah, asante sana.
Ameenda, yes of course ameenda mbali zaidi. Imekuwa story ambayo imezungumzwa sana Hispania na duniani kwenye maeneo tofauti tofauti ya football. So ni story ambazo ziko nje ya hizi Arsenal amemfunga huyu ngapi, Arsenal amemfunga huyu ngapi. Imekuwa story kubwa sana.
Kwa mara 15 ni kwa mwezi.
Of course, ambayo ukipiga sasa kwa mwaka inakuja kama, najua Millard ni mtaalam sana wa hesabu.
Frida ndo mtaalamu
Frida ndo
Ah,
sana.
mbaya kabisa
sasa huko nilipotoka nimewambia watu mi sijui hiyo hesabu, tutafuteni namna.
Frida ndo tunamwaminia kabisa.
Kwa hiyo usinichanganyie habari.
Ni average kwa mwezi, ni kama average ya siku 2.
Kwa mwezi.
Kila baada ya siku 2 kwa mwezi. Si mwezi una siku 30?
Of course, yes.
Ah, for 15 days, so
Yeah. Yes. Kwa hiyo akikutana 15 times ndio.
Okay.
kwa mwezi ni kama, isn't that proper?
Kila baada ya siku 2.
Ina uproper fulani au?
Sasa hapo ni hebu tupe experience.
Ah, experience sina.
Okay, sawa.
Ila ni proper yani.
Of course, oh yeah, sure ipo.
Yeah.
Kwa sababu at least kama ni kwa kila baada ya siku 2.
Yeah.
Asema hapana.
Kiafya kwani inakuwaje unadhani?
Hapana. Kila baada ya siku 2 mzigo unakuwa mrefu sana. At least twice per week.
Si okay. Si ndio, si twice per week au?
Yaani ukipiga average ya siku 30 na anasema angalau yeye minimum yake ni 15 times.
Kila baada
Yeah.
Inamaanisha ni kila baada ya siku 2.
Of course. Ndio upate hiyo mara 15 kwa siku 30.
Yaani kwamba leo siku mbili zipite inayofuata.
Of course.
Si kwa hiyo unasema twice a week.
Yes, of course.
Na ukipiga na sasa mchezaji akifata hii ratiba ya kocha ambayo ni 15 kila mwezi. Kwa hiyo inamaanisha kwa mwaka ukipiga 15 mara 12 ni 180.
Unacheza hapo.
Yeah.
Ndio unatoboa katika timu yake.
Sasa mnawazia, oh, walioambiwa 4. No, mara 4 ni inakuwaje wao?
Sasa hao mara 4 ndio wale kwamba bwana wewe mazoezi tu, yani unakuwa mgumu namna hii.
Hata kwenye wiki labda mara moja au
Yani unaweza usitoboe kabisa kwa sababu wewe ni kambi, kama ni kambi yenu ipo labda Arsenal kambi yenu iko sehemu fulani. Hapo mkishamaliza wakati wa msimu unaelekea kumalizika wakati mwingine, au labda mkipata zile break, kuna international break, we haujaitwa timu ya taifa, kuna hizo, wewe ndo unaenda unakutana na mwenza wako pale kwa mara chache sana, yani kwa uchache sana. Lakini Diego Simeone anavyosema no, mimi sio hivyo. Na timu ya taifa ya Belgium pia katika kombe la dunia ilisema kabisa no, timu yetu baada ya kucheza mchezo dhidi, nadhani ilikuwa USA, kama nitakuwa niko sawa, tunawaruhusu watu kujaribu kukutana na wapenzi wao kwa ajili ya kurefresh na vitu kama hivyo.
Na ukiangalia kwenye wataalamu wa mambo wanavyosema, kwa kumalizia ni kwamba wanasema kufanya mapenzi kunamsaidia binadamu kuwa na lower blood pressure, alafu unapata better immune system, unaweza ukawatafsiria kinga ya mwili sasa hiyo.
Umeona kazi kinga sasa. Aha.
Alafu kuna better health, better heart health, moyo unakuwa na afya nzuri.
Okay, so vyote hivyo pia ukiwa mfanya mazoezi una nafasi kubwa ya kuvishinda. Kwa hiyo yani kumbe hairuhusi kabisa.
Hapana, nadhani alafu pia wanasema possibly including lower risk of heart disease.
Magonjwa ya moyo
Magonjwa ya moyo unakuwa kuna nafasi kubwa sana ambayo Unaweza kuyaepuka.
Sasa unasema hivyo, kuna kwenye nilikuwa naangalia ni jana juzi, niliona Instagram kuna mbibi ambaye ana miaka 93. Yeye ni bikra.
Okay.
Huyo bibi wa miaka 93 na moyo wake uko vizuri, hao watu waache bana.
Na kuna mmoja aliuliza hapa akasema ni sahihi kufanya mapenzi kila siku? Akajibiwa kwamba haijalishi ni kwa kiwango gani au mara ngapi utafanya mapenzi. Lakini ni totally fine.
Kumbe.
Yeah.
Yeah. Hapo ni msosi tu, msosi, mazoezi, wewe tu unakaa vipi?
Yeah. Bana. Bana James Tupa Tupa, tunakushukuru sana kwa time yako mzee.
Oh yeah.
No.
Nashukuru sana.
Tumekaa kama watu.
Oh yeah.
Hii ni official countdown ya Amplifier. Ukimkosa James Tupa Tupa kwenye Amplifier, kwenye XXL, kwenye radio, utampata kwenye internet pia, anatumia James Tupa Tupa.
Tupa tupa.
Yeah, ukae kama mtu. Ma Instagram manini huko kaa dawa.
Oh yeah.